Usiku wa kuamkia leo ilikuwa ndo siku ya shughuli ya baby shower ya Paula, and of course shughuli ilikuwa ni pambe kinoma noma. Mastaa walifurika hatari na walikuwa wamependeza sana. Familia nzima ya Paula pia ilihudhuria shughuli hiyo, mpaka baba yake mzazi yani P-Funk Majani pia alikuwepo. Anyway, this time mimi nimekusogezea listi ya mastaa ambao walikuwa wamependeza zaidi katika shughuli hiyo. Of course, mastaa walikuwa wamewaka kinoma noma. Subscribe right now ili uzidi kupata story zaidi za Bongo. Namba 1 alikuwa ni Paula mwenyewe pamoja na Marioo. Hawa kwa sasa ni mwili mmoja, so tuwaeke tu pamoja, au sio? By the way, walikuwa wamependeza kinoma noma. Code ilikuwa ni white kwao wao, lakini kwa wageni wengine wao walikuwa wanavaa rangi fulani hivi, I think hii ni pink, au sio? Lakini Paula na Marioo pia walikuwa na vazi la aina nyingine, kwa sababu wao shughuli ilikuwa ni ya kwao, basi wakaamua kuwa tofauti bana. Walipoingia ukumbini wakawa na vazi lingine kabisa tofauti, mavazi yao yakawa na kodi ya rangi ya pink kama ambavyo unaona, au sio? And of course mavazi yote yalikuwa yamewapendeza kwa 100%. Lakini namba 2 ni Kajala Frida, mama yake na Paula. Of course hatujampendelea eti kwa sababu yeye ndo mama mkwe au ndio mama shughuli. No, Kajala aliipania sana shughuli ya mwanae, and by the way alipendeza. Kwenye kupendeza tu ameweza. Nadhani unamuona, hebu mpe max. Unampa max ngapi kati ya 1 mpaka 10? I say noma kabisa. Tupe neno moja kwa Kajala. And of course alikuwa na furaha sana mwanzo mpaka mwisho wa shughuli hiyo. Lakini namba 3 ni Muki. Of course Muki ali trend sana siku hiyo kwenye hiyo event, na hiyo ni kwa sababu ya jinsi ambavyo amekuwa na muonekano wa kitofauti kwa siku hizi za karibuni, na hii ni baada ya yeye kunyoa kipara bana kwa kumsupport Lamata kwenye ile movement yake ya cancer, au sio? So Muki ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na muonekano wake. Hebu tupe comment yako pia kuhusiana na huu muonekano mpya wa Muki, unahisi anavutia ama ni gani? Lakini ambacho kimemfanya yeye katika namba 3 si huo muonekano wa kipara, ni jinsi ambavyo alikuwa amevaa na kupendeza. Yeye alikuwa amechagua kuvaa gauni hilo hapo ambalo ni very stylish kama ambavyo unamuona. So of course amependeza, naye pia kupendeza huwa ni kawaida yake sana. Lakini namba 4 ni Dora. By the way, pia moja kati ya watu ambao mimi nawakubali sana kwenye kuvaa na huwa hawakosei kodi ni pamoja na Dora. By the way, Dora alipendeza sana katika event hiyo, kama ambavyo unamuona yeye hakutoka nje ya code kabisa, japo hatukupata picha clear akiwa amesimama, lakini still mtu aliyependeza hata akikaa unamuona bana. So Team Dora wote I think hapa mtakuwa mnakubaliana na mimi kwa sababu nyinyi ndio mtakuwa mnamfahamu vizuri sana. Dora huyu hapo katika namba 4. Na namba 5 ni Lamata, director wa tamthilia za Kibongo. So Lamata pia alikuwepo kipande kile na alikuwa amependeza kinoma noma. So I think pia unamuona alikuwa na vibe lipo juu sana kwake Lamata Lea. Kwa upande wa kupendeza Lamata pia amekuwa akijitahidi sana na code zake mara nyingi kwenye event kama hizi, yeye basi ni magauni marefu ambayo yanaendana na heshima yake, kwa sababu huyu ni bi mkubwa kabisa, hataki kujivunjia heshima hata siku moja. So mi pia nampa big up sana Lamata, apewe maua yake ama nini. Okay, tumekamilisha listi ya mastaa watano wa kike, lakini nakupa hawa wengine wawili kama bonus ambao ni Masha Love pamoja na Chuchu Hans. Bwana Masha na Chuchu wao pia walikuwepo pande zile na walienda wakiwa pamoja. Of course vituko vilikuwa ni vingi sana kati ya Masha Love na Chuchu Hans, lakini kwa upande wa kupendeza Chuchu alikuwa amependeza kwa kiasi chake, lakini na Masha pia alikuwa amependeza japo sio kivile. Ndio maana nimekuletea wakiwa kama bonus. Ila unaweza ukatuambia, je, walikuwa wamewaka ama nini? Ila Masha alilalamika kwamba watu wa Instagram mmemsema sana. Hebu msikilize, alafu tukirudi tutaangalia mastaa wa kiume walikuwa wamewaka kiasi gani.
Haya, Baada ya shughuli nimekuja kuwajibu, nimesoma komenti zenu kwa Haji Manara, nimesoma komenti zenu kwa Tris. Wanauza nguo. Tabia yenu sio nzuri. Unaniambiaje mimi nina tumbo kubwa? Tumbo liko wapi? Tumbo liko wapi hapa? Liko wapi? Nikivaa ovyo mnanichamba, haupendezi, haujapendeza, sijui kitu gani kitu gani, maneno kibao. Nikisema tena pia nivae nipendeze, mnanisema waja mnataka nitembee uchi. Na leo nimekuja mwenyewe.
Hauna tumbo mwanangu, hauna tumbo.
Mama sinaona.
Hauna.
Yaani tumbo liko wapi mwenyewe niko.
Jamani, wanakuonea, hauna.
Ndio maana navaa clock. Alafu kwanza kingine, mbona nikivaa nguo za ajabu za uchi wananisema. Wananisema mama, kamera zenu mbaya, mbona Bonita alinichukua video nilitoka vizuri na mwenyewe mbona video hapa nzuri, mbona nimependeza. Tena nimevaa sketi kama mlokole kwa sababu najua babake Paula yuko mule ndani.
So hao ni mastaa watano kwa upande wa mastaa wa kike. Sasa watano wengine, hebu tumalizie upande wa pili, yani kwa upande wa mastaa wa kiume, ambapo hapa tunakutana na P Funk Majani mwenyewe, baba shuhuri, ambaye yeye alikula kaunda suti fulani hivi, kaunda si kaunda, hii sijui tunahitaji, utanisaidia kwenye comment hapo, lakini of course ilikuwa imemtoa kinoma noma. So mshua pia alikuwa amependeza sana, na moja kati ya kitu poa sana ni pale ambapo alionekana kuwa hana kinyongo chochote kile na Marioo, au sio? Yeah bana. So hatujawahi kumuona akiwa karibu na Rayvanny kipindi chote ambacho mchizi alikuwa akidate na mwanaye, lakini kwa sasa mshua anaonekana ana respect nyingi sana na Marioo, so that's a good thing, au sio? Okay, hiyo ni namba 6 sasa hiyo, okay. Namba 7 pia tulikuwa na Juma Jux ambaye huyu hajai kutuangusha kabisa kwa upande wa fashion. I think unamuona hapo alikuwa amevaa vazi fulani hivi very stylish, noma sana. So hatari sana. Huyu ndo Juma Jux ambaye naye pia aliamua kutafuta vazi special kabisa kwa ajili ya event hiyo, na hii ni kuonesha respect tu kwa mwaliko ambao alikuwa ameupata. Lakini pia tulikuwa na Chibaba pande zile, namba 7 huyu sasa, au sio? I mean namba 8 huyu. Whozu alikuwepo bana. Whozu alikuwa amekula suti fulani hivi, lakini amemix swag hapo shingoni kuna ice nyingi sana, lakini kichwani kaeka kitambaa cha Tupac. Hatari kabisa. So Whozu ameamua kutumixia madensa, lakini still ame sound good, au sio? Ama unaonaje? Noma kabisa. Lakini pia namba 9 hapa tupo na mwanetu Jaiva bana. Bana Jaiva pia amekula bonge moja la suti, yani suti ya kizazi kabisa. So Jaiva pia aliibuka kipande kile, and of course mambo yalikuwa ni moto sana, kwa sababu I think mwenyewe pia unaona list tu ya mastaa ambao walikuwepo ni hatari. Lakini pia tupo na Ommy Dimpoz, pose kwa pose, ambaye yeye akaamua kwenda tofauti kabisa na kodi, yani hakutaka afanane na mtu mwingine yoyote yule, that's why akaamua kupiga zake kodi hapo suti ya kanga. Hatari, suti yake ina vidoti vyeupe na vyeusi, yani kama kanga fulani hivi, hatari. So huyo ndo Ommy Dimpoz bana, au sio? Noma sana. Lakini pia tupo na Ben Pol ambaye yeye pia alikuwa amekula suti ambayo haina tofauti sana na ile ya Ommy Dimpoz, au sio bana? Noma kabisa. So Ben Pol aliibuka kipande kile, mchizi amekuwa yupo, amekuwa cool sana siku hizi, hatumuoni, hatuoni kazi zake, au mimi ndo sizioni, wewe unaziona? Hebu dondosha comment hapo. Lakini pia tuko na Acclaim hapo pembeni, mchizi hapa yeye ni kwa sasa tunamuona katika tamthilia ya Nazibubu pale Azam TV, okay, lakini mwigizaji mzuri sana ambaye naye pia amekula suti fulani hivi na mng'ao mwingi nini. So mastaa walikuwa wamepania shughuli na walikuwa wameamua kuwaka, and of course imetiki, au sio? Lakini pia mgumu huyo hapa ameibuka, ambaye sikuzania kama ataenda kushona suit special kwa ajili ya event hiyo. Conboi Kanobino aliibuka kipande kile, au sio? Amekula suti ambayo kodi yake inaendana na kodi ya ukumbi. So mchizi anaonekana alijipanga, aliipania hiyo kitu na ameua, au sio? That's why yupo katika hii list. So hiyo ndio list yetu bana, nimeikamilisha na nimekupa na bonus kabisa. Lakini hebu tumalize na bonus hii hapa ya mshua mwenyewe.
the CEO wa EFM, ambao hawa ndo walihusika kusimamia tukio zima. So Majizo pia alikuwepo kipande kile, japo yeye hakupendeza kivile, lakini si haba, au sio? So hiyo ndo listi bana, au sio? Ndo mastaa ambao walikuwa wamependeza zaidi kipande kile, lakini anyway wote walikuwa wamependeza sana bana. Take the list, lakini usiache kusubscribe ili uzidi kupata story zaidi.